Tukizungumza sekta ya utalii sasa hivi kama ni sekta mama kwa Zanzibar, hilo tukubali. Kwa sababu utafiti uliofanywa na shirika la kimataifa la UNICO linaloshughulika na mambo ya utalii, UNIDO, limeonyesha kwamba pato la taifa la Zanzibar asilimia 29.2 au karibu asilimia 30 ya mapato yetu yanatokana na utalii au vyanzo vya utalii. Kwa hivyo tukubali tusikubali, asilimia 30 ni almost one third ya mapato yetu yanatokana na utalii. Kwa hivyo sekta ya utalii ni sekta mama sasa hivi kwa Zanzibar. Sasa sekta ya utalii ni sekta mtambuka, cross cutting. Huwezi ukawa na utalii ukasema kwamba elimu haingii, elimu inaingia. Huwezi ukasema kilimo hakiingii, kilimo pia kinaingia. Huwezi ukasema uvuvi hauingii, uvuvi pia unaingia. Huwezi ukasema barabara haziingii, usafiri wa ndani. Kwa hivyo sekta ya utalii ni sekta mtambuka, ni sekta mama, na ndio sekta ambayo hata serikali imekubali kwamba sasa hivi ndio inazalisha mapato na ajira ya kutosha kwa wananchi wetu na serikali yetu. Kwa hivyo lazima tujipange kuiendeleza na kuilinda hapa tulipofika. Kwanza ni muhimu kwamba tuelewe kwamba kinachozungumzwa sasa hivi ni utalii wa kuhifadhi mazingira. Hilo ni jambo muhimu sana kwa sababu haya mazingira ndiyo yatakayotusaidia sisi wa sasa hivi na vizazi vyetu vinavyokuja kuwa na uhakika wa maendeleo yao. Hii utalii ukija ukaharibika au tukija tukaharibu mazingira yetu, ni vigumu kuendelea kuwapata wageni, na especially sasa hivi kutokana na ubadiliko wa mazingira ambayo wanaita climate change. Sasa lengo letu sisi tubakie katika mstari wa kimataifa na tuendelee kuhifadhi na kulinda mazingira yetu. Na hilo ni jambo kubwa linalohitajika kufanywa na wananchi pamoja na jamii, sio serikali. Serikali ni kutusaidia na kutupa mwongozo, lakini kama wananchi sisi pia tuna wajibu wetu na kuna sehemu yetu ya kuchangia na kulinda. Huwezi ukawa na mazingira, ukisema mazingira ina maana unalinda mila, tamaduni, silka, hulka zetu zote zinaingia kwenye mazingira. Sio kwamba unalinda majani au unalinda barabara au unalinda mchanga. Ni everything, ni collateral manake. Sisi kama wawekezaji na chama cha wawekezaji Zanzibar, wito wetu umekuwa kwa wanachama wetu kwamba warudi katika jamii kwa kile ambacho wanapata, wahakikishe wanasaidia kuelimisha jamii, wanasaidia kuwa sehemu ya uhifadhi, wanasaidia kuwa sehemu ya maendeleo ya jamii inayowazunguka.